Nchi ambayo ina serikali inaajiri watu wote, haipo. Nenda nchi hiyo tu utakuta serikali inaajiri watu wachache, lakini watu wengi zaidi wanaajiriwa na sekta binafsi. Ndio maana serikali na hasa Rais Samia anazungumza sana juu ya uwekezaji, kwa sababu huwezi kukuza uchumi bila kuwekeza. Uwekezaji wa ndani na uwekezaji wa nje.
Nje.
Na kwa kweli wawekezaji wa ndani na nje wanapozalisha, wanapoanzisha miradi ya kimaendeleo, viwanda kwa mfano, vinaajiri watu, lakini kasi ya kujenga viwanda na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kuajiri watu haiendi sambamba na wingi wa watu wanaohitaji kazi. Kwa hiyo lazima kwenda nje ya viwanda. Ndio maana serikali ya Rais Samia inaanzisha mfumo wa kusaidia vijana ambao wako tayari kuingia katika sekta ya uzalishaji, hasa kilimo. Majaribio yanayofanyika sasa hivi chini ya Wizara ya Kilimo ya
Building Better Tomorrow.
Better Tomorrow ni njia moja ya kujaribu kuambia vijana kuna fursa, lakini hulazimishwi kwenda, ila unaambiwa kuna fursa.
Yeah.
Ukiona unaweza unakwenda kule. Na kule ukitaka kuambia wa vijana waende kwenye kilimo kama cha babu yao, kile cha jembe la mkono, haiwezekani, kwa sababu wamekuwa exposed kwenye teknolojia tofauti. Kweli ndio maana Building Better Tomorrow inawapa vifaa vya kisasa katika kutumia uzalishaji. Ukienda Mwanza kwa mfano, utakuta kuna vijana wamejiajiri katika uvuvi wa vizimba.
Vizimba.
Wako kule wanazalisha, na wengine wanaingia katika ufugaji wa samaki, na wengine wameanzisha ranch.